Star TV imetembelea soko la samaki la kimataifa la Feri ambalo linatajwa kuwa ni miongoni mwa vitovu vikubwa vya uchumi wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Asha Abubakari ni afisa uvuvi kwenye soko hilo ambaye anazungumzia hali ya upatikanaji wa samaki.
Hali ya upatikanaji wa samaki kwa miezi hii ya sasa, tuseme kwa mwezi huu, imepungua kutokana na hali ya hewa, kwa sababu hali ya hewa ya sasa ni upepo, kuna upepo mkali, kwa hiyo wavuvi wengi wanashindwa kuingia kutokana na vyombo walivyonavyo. Upepo ukiwa mkali wanashindwa kuingia kufanya uvuvi. Kwa hiyo samaki upatikanaji wake umepungua ukilinganisha na miezi ya nyuma ambayo ilikuwa haina upepo mkali.
Asha amesema kuwa samaki wamepungua kwa wingi na badala yake wanaopatikana ni dagaa mchele ambao hawana soko la kibiashara ukilinganisha na biashara ya samaki ambayo inategemewa na watu wengi.
Samaki wanaopatikana kwa kipindi hiki kigumu ni dagaa mchele, ndio wanapatikana kwa wingi zaidi.
Na kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ya hali ya hewa, pengine changamoto hii inaweza kuchukua muda gani?
Kwa mujibu wa wataalamu wa hali ya hewa, changamoto hii inaweza ikachukua takribani kuanzia mwezi wa nne, I mean wa mwezi wa tano mpaka mwezi wa saba. Tunategemea kutakuwa na hali hiyo, lakini baada ya hapo hali inaweza kutulia, kwa hiyo uvuvi utaendelea kama kawaida.
Katibu wa Umoja wa Wavuvi wa soko la Feri, Ramadhani Mgwasa, anaelezea sababu zilizopelekea kupungua kwa samaki kwenye Bahari ya Hindi.
Pepo hizi zimegawanyika katika mafungu makubwa mawili. Kuna upepo wa kaskazi na kuna upepo wa kusi. Sasa katika pepo hizi kila mmoja inapoingia basi kunakuwa na mvutano wa pepo. Hii inataka kutoka, hii inataka kuingia. Sasa kipindi hicho cha mvutano huo, basi samaki pia huwa kidogo hawapatikani kwa wingi kwa sababu ya hali mbaya ya bahari. Bahari huwa inachafuka, upepo unakuwa mwingi. Hasa hatupati samaki wale ambao tunawategemea kwamba kama sisi wavuvi tunaweza kuwapata, kwa sababu vyombo vyetu kwanza haviwezi kufika maeneo yale ambayo sasa hivi yaliokuwa na samaki. Kwa hiyo samaki wanapatikana kama alivyosema afisa uvuvi, ni dagaa mchele, dagaa papa, vibua. Hao ndio samaki ambao sasa hivi tunaweza kuwapata kutokana na hali halisi ilivyo.
Star TV imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wadau wa samaki ambao wamesikitishwa na kitendo cha kuadimika kwa samaki.
Ni hali ya upepo hii. Upepo kwa mwingi baharini, samaki wanaenda sana chini, kwa hiyo wavuvi wanakuwa hawawezi kuwapata. Na pia inachochangia labda vitendea kazi. Wavuvi wetu wa Tanzania mara nyingi hawana vile vitendea kazi vya kusema wakatafuta samaki wakubwa sana. Kwa hiyo wanavua mara nyingi wanavua dagaa dagaa.
Samaki sasa hivi wana tabu sana kutokana na hali ya hewa ya ubaridi kipindi hiki. Uchumi ndo unadidimia kama hivyo. Samaki kuonekana na uchumi unapanda. Lakini sasa hivi samaki ubaridi wanakuwa wachache. Mara nyingi wanatokea wengi ni dagaa. Lakini samaki kama vichangu, nguru wanakuwa wachache sana.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanategemea kitoweo cha samaki kama kiini cha uchumi. Hivyo mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo mwarobaini pekee wa kuleta samaki au kuwaficha zaidi samaki hao. Bahari ya Hindi, moja kati ya kichocheo kikubwa kwa uchumi wa taifa hili la Tanzania. Vijana wengi wamejiajiri kupitia hapa, lakini kuwepo kwa ukinzani wa pepo ya kusi na kasi kumesababisha kupungua kwa samaki. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.